Msikilizaji wangu, habari ya wakati huu tena. Hii ni Gadau News. Ikiwa unasikiliza kwa mara ya kwanza, basi ninakuomba usubscribe akaunti yetu ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia makala mbali mbali ambazo zitakuwa zinakujia kupitia media hii ambayo wewe utaenda kuyapata kwa mara ya kwanza tu pale tunapokuwa tukiweka taarifa zetu kupitia media hii. E bwana, siku chache ambazo zimepita, Ibra wa Konde Gang achukua nafasi Harmonize na kutangaza vita na Mr. Diamond Platnumz. Hii ni kupitia Radio Jambo. Aliweza kusema haya Ibra. Mapema mwezi uliopita Diamond alisema kwamba alikuwa tayari kuachilia kile alichokiita mvua ya mawe. Ibra amekanusha hilo akisema kwamba Diamond hana uwezo wa kushikilia tredi za mziki kwa mwaka mzima. Ni kwa nini? Ni kwa kile ambacho aliweza kukiandika na kukisema hapo. Ibra, msanii aliyesajiliwa katika lebo ya Konde Gang mziki hawa ambao inakuwa inachukua wasanii mbalimbali na wamejitengenezea lebo hiyo ya Konde Music, msikilizaji, inayomilikiwa na msanii mwenza Harmonize. Ametangaza vita dhidi ya Diamond Platnumz kutoka WCB Wasafi. Lakini ukijaribu kuangalia Harmonize ameweza kutokea kwenye WCB Wasafi, huku ndiko alikoonekana na kipaji chake kilipoweza kuonekana na kufahamika sana. Lakini Diamond ameweza kusema kwamba wasanii wengi wengi sana ambao wanakuwa wamesajiliwa katika kituo hiki cha WCB au Wasafi ni wasanii ambao wanaondoka kwa majivuno makubwa, wanashindwa au wanasahau wapi walikotokea na wapi walipojulikana na wapi ambapo majina yao yameweza kufahamika. Kwa hiyo wasanii hawa wanajisahau sana. Kikubwa ambacho kimeweza kunenwa na Mr. Diamond Platnumz ni kwamba wasanii wanaposajiliwa kwenye kikundi au kwenye media hii ya WCB au Wasafi, basi wahakikishe wanaondoka vizuri, kwa maana hawajui kesho watakuwa wapi. Ni majivuno ya Ibra hayo ambayo yaliweza kujiri hapo katika mahojiano na mwandishi wa habari za mitandao akisukuma wimbo wake mpya wa Hapa. Umeona msikilizaji wangu, Ibra alisema waziwazi kwamba huu mwezi huo ambao aliweza kusema yeye ni wake kutrendi kwenye namba moja kwenye majukwaa ya kupakua miziki, wala hakuna msanii atakaye mdungua kwenye namba moja. Aliweza kusema maneno hayo ya majigambo kabisa kwamba hakuna msanii yoyote ambaye ataweza yeye kumtoa kwenye nafasi ya kwanza, kwa maana kibao chake kitaenda kufanya vizuri ndani ya mwaka mzima na kushikilia nafasi ya juu au nafasi ya kwanza kabisa. Hayo yalikuwa ni maneno ya msanii huyu Ibra ambaye aliweza kutoa taarifa hiyo ambayo aliweza kuisema. Msanii huyo pia alipiga chini kauli ya Diamond kwamba angeshikilia namba moja kwenye trendi kwa mwaka mzima pasipo na kuwapa wasanii wengine nafasi ya kuonja nafasi ya kwanza kwenye trendi ambayo wengi huwa ni ngumu kushika nafasi ya kwanza, hasa pale wanapokuwa wanatoa nyimbo zao. Lakini Ibraah aliweza kusema kwamba yeye nafasi yake itakuwa ni namba moja kwa mwaka mzima, 2023 itashika nafasi ya kwanza mwanzo mpaka mwisho. Lakini Ibraah pia aliendelea kusema kwamba tangu aanze mziki hajawahi ona msanii yeyote wa Tanzania ambaye amekaa namba moja kwenye trendi kwa mwaka mmoja bila kudunguliwa, na wala hakuna msanii kama huyo atawahi kutokea. Hayo yalikuwa ni maneno bado ya Ibraah akiendelea kusema hayo yote kwamba hakuna msanii ambaye ameweza kutrendi kwa mwaka mzima na kushika nafasi ya kwanza. Huu mwezi ni mwezi wangu, anayejiona yuko sawa tuweke au tuwekeane, tuweke hizo nyimbo hizo tuone ni nani atakayekuwa nafasi ya kwanza kwa mwaka mzima. Na yeye aliendelea kujigamba na kusema kwamba mwaka huu ni mwaka wake au ni mwezi wake ambao yeye ataendelea kushika nafasi ya juu kama kawaida. Kama kawaida, unaona wewe ni msanii na uko sawa, tia chupa nitie chupa tuondoke, huu ni mwezi wangu, alisema Mr. Ibraah, msanii huyu wa nyimbo za kizazi kipya ambaye anatoa nyimbo zake za maudhui tofauti tofauti za Bongo Flava. Sijawahi kuona huyo msanii na hajawahi zaliwa msanii wa kukaa kwenye trendi namba moja mwaka mzima hapa Dar es Salaam Tanzania, eti akae yeye mwaka mzima, hakuna, sijawahi kumuona, hajawahi tokea na hatawahi kutokea, Ibraah alisema. Lakini Mr. Diamond Platnumz na yeye akatia neno akasema kwamba yeye bado ni kaka yao tu, kwa maana yeye ndiye ameweza kuibua vipaji vya vijana wengi na wengi ameweza kuwasaidia pamoja na changamoto zote, lakini yeye ameweza kuwasaidia vijana wengi na wengi wameweza kupata manufaa makubwa na wanaendelea kupata mafanikio sana. Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri sana mziki wake nchini Tanzania na ataendelea kufanya hivyo kwa maana yeye ni msanii ambaye anachukua wa vijana wadogo na kuwafundisha namna ya kutoka kimziki. Mapema mwezi Diamond aliweza kusema kwamba alikuwa tayari kwa kuachilia kile alichokiita mvua ya mawe kushikilia kwenye trendi hadi Januari mwakani. Umeona bwana, atakapotoka au atakapotoa nafasi kwa wasanii wapya ambao aliahidi atawasaini WCB Wasafi. Tangu hapo wasanii wengi wamecharuka, kila mmoja akijitia hamnazo kumdungua kutoka namba moja, na wengine wameweza kufanikiwa katika hilo. Lakini kwa upande wa Ibraah, mara kwa mara amekuwa Akionekana kuingilia ugomvi unaoendelea baina ya mabosi wake hao, Harmonize na Diamond. Ikumbukwe kwamba Diamond na Harmonize walikuwa ni marafiki kweli kweli, ni marafiki ambao walipendana kweli kweli wakiwa Diamond na Harmonize ndani ya Wasafi. Itakumbukwa Harmonize na Diamond walikuwa ni marafiki kweli kweli wakubwa enzi hizo, ambapo Diamond ndiye alimshika mkono Harmonize, lakini yakaja yakajaa na kupwa baada ya msanii huyo kufaulu. Jamani, tukumbuke fadhila. Kumbuka fadhila, nani amekushika mkono tangu kuondoka WCB Wasafi mwishoni mwa mwaka 2019 alianzisha lebo yake ya Konde Music. Huyu ni msanii na mwimbaji Mr. Harmonize ambaye kwa jina hilo la kisanii ndo linafahamika hivyo. Aliweza kujitoa kwenye kundi la Wasafi na akaenda kuanzisha lebo yake mwenyewe na anaendelea kufanya hivyo na kupambana kweli kweli. Lakini yote ya yote nakwambia, kumbuka ulikotoka, ni nani aliyekushika mkono. Basi msikilizaji, usisahau tena kusubscribe account yetu ikiwa ndo ulikuwa unasikia kwa mara ya kwanza. Basi tuko na wewe msikilizaji wetu, tunakutakia wakati mwema, lakini kumbuka aliyekushika mkono mpaka ukafika hapo ulipo. Mimi nikutakie wakati mwema na tukijaliwa wakati mwingine, nakutakia wakati mwema. Alamsiki na bye bye.